Mkutano wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwa ni utekelezaji wa masharti ya kifungu cha 10 1 G H na I cha sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufani Jacobs Mwambegele ndiye aliyefungua mkutano huo, ambapo amewataka wadau hao kuendelea kuwa kiungo baina ya tume na wananchi kwa lengo la kukuza ustawi wa watu na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, kama mnavyofahamu, tarehe 26 Julai 2025 Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa chini ya masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisoma pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza vya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani, na uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 27 Agosti 2025. Ndugu wawakilishi wa taasisi na asasi za kiraia, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Katika kipindi cha kampeni, vyama vya siasa vitapata fursa ya kuwanadi wagombea na kuelezea sera na ilani za uchaguzi za vyama vyao. Katika eneo hili, uzoefu unaonyesha kuwa kipindi cha kampeni kunakuwa na joto la kisiasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa na kupelekea kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Kipindi hicho cha kampeni, mnapaswa kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu wa nchi yetu.
Nje ya mkutano huo, Daily News Digital inawapa fursa wadau hawa kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi kwa maslahi ya wananchi.
Tuna makundi shiriki mengi sana ambayo tutaenda kuyafikia. Tunakwenda kufikia mama ntilie, boda boda, vijana kwenye vijiwe, walioko mashuleni, kwa sababu kwa mwaka huu nadhani mnajua kwamba vijana wengi waliokuwa chini huku walikuwa hawajafikia ule umri wa kupiga kura. Kwa hiyo wengi hawana ile elimu. Kwa hiyo tuna product nyingi sana katika jamii ambayo haina elimu ya mpiga kura, ndio tunakwenda kuifikia hiyo. Ni vijana waliojiandikisha, tulitoa pia hiyo elimu katika kujiandikisha. Sasa tunakwenda kuambia wakatumie haki yao ya kupiga kura.
Leo tuko kwenye mkutano ambao tumealikwa pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya maandalizi ya tukio lililoko mbele yetu la uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika hivi punde tarehe 29 mwezi wa 10. Sisi kama asasi ya kiraia ni moja ya asasi ambazo pia tumefanikiwa kupewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, lakini pia pamoja na kibali cha uangalizi wa uchaguzi. Katika kipindi hiki cha kwenda kutoa elimu ya mpiga kura, sisi kama asasi tumejipanga kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa mzuri Kuhusiana na haki yao, kwa sababu bila kupiga kura maana yake ni kwamba watapoteza haki yao. Lakini kitu kikubwa ambacho tunataka kuisisitiza na kuikumbusha jamii ni kwamba swala la uchaguzi ni moja ya eneo muhimu sana ambalo kila mmoja anapaswa kuliangalia kwa mtazamo chanya, kwa sababu kupitia uchaguzi ndipo ambapo unaweza ukatumia haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi unayempenda na unayefikiri kwamba anaweza kukuletea maendeleo. Kwa hivyo sisi kama asasi NGO ambayo tumepewa kibali hicho cha kutoa elimu ya mpiga kura, tutahakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa mzuri, lakini pia tutahakikisha kwamba tunaikumbusha jamii kuzingatia taratibu zote kabla, wakati na baada ya uchaguzi, ili kwamba yale matarajio ambayo yeye anayatarajia kama mwananchi kupitia viongozi atakaowachagua basi aweze kuyapata na kuyafurahia sana.
Mkutano huu ni mwendelezo wa mikutano ya wadau mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu 2025 kwa lengo la kuelimisha kuhusu masuala ya uchaguzi. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu mwaka 2025 ni kura yako, haki yako, jitokeze kupiga kura. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.